Bryson anapiga inswing kona, Makaka yuko wapi? Kambulia hewa tu pale, ni foul kuelekezwa Gwambina. Kuta ule Lusajo jaribu kumimina ndani global kwa KMC, weka bao zuri kabisa. Lusajo Mwaikenda, mlinzi ule wakati wa KMC ambaye amesogea, anamimina kitu kambani. Israel Patrick, kichwa kizuri kwa kipa anataka Panzi, anaona mpira huu hapa, guu upande, Makaka anataka kujiua vipi jamani? Bao zuri sana linafungwa hapa.
Israel Patrick Mwenda akionyesha hodari kwenye anavyofahamu namna ya kupiga mipira iliyokufa, lakini umaliziaji wa Lusajo Mwaikenda ambaye alipanda, alipiga kichwa akiwa azongwi na mlinzi yote wa Gwambina.
Gwambina wana haraka kama kinyonga anashuhudia kuchomwa moto kichaka. Nafasi nzuri sasa, Lusajo Mwaike, oh, Radiant Lusajo ameokota dodo, anapata mali katika eneo zuri kabisa. Unaweza ukasema anaimaliza mechi, anaua mechi dakika za mwisho kabisa, tatu zikisalia. Gwambina wametafuta sana, wamehangaika wote. Harrison anakuambia leo ni leo, misumbwi ni ya KMC. Imekuwa ni wakati mzuri, mpira mrefu ukatumbukia, akaambia nimeokota dodo na litawachoma sana. Cheche imeenda kule golini. Mohamed Makaka Shaban, jasho linamtoka, amedive lakini amedaka panzi katikati ya miti mirefu. Oh! David, nipe nikupe. KMC wanapepea namna hii, inawekwa ndani kule, weka mkwaju mwingine. Oh! Kama Gwambina walidhani mambo ni rahisi kwao, basi inakuwa ni kilio cha mtu mzima. Athmani Bilali anaziba uso, wakati wa David Bryson akiweka bao la tatu, akitengeneza ubao mnono kabisa, mabao matatu, akiomba radhi. Nitafanyaje? Ndo kazi yangu. Wakati Meshak Abraham hajui cha kufanya, iliwekwa katika nafasi ile David Bryson. Makaka amekaa pale pale tu, anasema ndo nini jamani, tunakula tatu, sato tuwape, sangara tuwape, thalatha tule we.